Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Twende.
What going on here? Mbona kama msemi?
Endelea.
Nani anauliza swali?
Sasa mbona unafanyia hivyo lakini?
Nawasikiliza.
Okay. Mmoja kati ya mtu ambaye amehudhuria Shilole kwenye birthday party ya Irene Uwoya. So ni mmoja kati ya msanii mwenzio ambaye mpo naye kwenye game, lakini pia mnaendelea kufanya mambo mengine.
Yeah.
Shishi, kwenye birthday party ya Irene Uwoya, kwanza una lipi ambalo unaweza kumwambia kwa kutimiza mwaka mwingine?
Irene Uwoya ni rafiki yangu, partner. Tumetoka mbali kimaisha mpaka ambapo tunaona tuko hapa. Nadhani historia mnaijua. Nafurahia kuona anaendelea kukua kila siku na anafanya vizuri. Mimi namkubali sana ya.
Dashishi, umependeza sana.
Asante.
Hongera.
Asante.
Katuvalisha nani leo?
Mimi mwenyewe.
Eh. Nguo tumenunua wapi leo?
Koti tena ile.
Nguo tumenunua wapi?
Nguo nimenunua dukani.
Eh.
Nimenunua dukani.
Kwa nini umechagua rangi hii?
Nitamtagi mwenye, si mimi Chama cha Mapinduzi.
Eh? Bana Dashishi, tuambie leo unahisi ni kitu gani cha tofauti ambacho kitatokea hapa kuliko birthday zingine zote ambazo umewahi kuhudhuria?
Kwa sababu kwanza pamependeza, mandhari nzuri, so amazing. Jamani, Irene katisha. To be honest, jamani. Au mnasemaje?
Yeah, fresh.
Irene katisha, kanyoosha mnyooko, unajua ule. Heavy duty. Katisha. Anajua kutumia hela.
Bana Shishi, tumezoea kumuona dada yetu akitunza kwa mbwembwe na nini birthday nyingi.
Kwa kweli mimi leo kwa kweli nakuja kumfuta jasho my friend.
Eh.
Irene ni mtunzaji mzuri sana kwa wenzie. Ila wenzie hawamtunzagi.
Kina nani hao?
Wapo mimi, lakini leo nataka nimtunze Irene. Asikie raha, aone kwamba na yeye ana watu jamani. Kwa hiyo mimi leo jamani, kamera zenu sio mapema. Kile changu nimekihifadhi. Leo haina kulala yangu jamani.
Tupe za ndani kama shilingi ngapi shilingi ngapi hivi? Eh.
Pale pale mambo ni kwenye stage. Utakuwa makini uangalie ni shingapi natunza, uhesabu mwanzo mpaka mwisho.
Eh.
Ni hayo tu.
Shishi, tunajua Irene ana ukaribu na watu wengi sana, lakini leo watu wengi wameonekana kutokea kwenye birthday party yake. Kuna lipi ambalo unaweza kuzungumza juu ya hilo?
Mimi nataka tu nimwambie Irene ambaye hajaja kwenye pati yake naye asiende. Ujaja kwangu na mimi nisije kwako. Au unasema jamani?
Fresh.
La ya shughuli watu na watu ndo kama sisi. Sasa kama dada watu kaandaa, angalia sehemu aliyoandaa, mavinywaji kama yote, katengeneza vizuri, waandishi kama wote, na nyinyi mmejitoa kwa moyo wenu, najua mna upendo.
Kubwa sana.
Mmekuja hapa. Sasa mbele hawajaja, labda bado muda, lakini sasa hizi saa 8 hii.
Dashishi, sasa muda gani unataka tena? Saa 7 dakika 25.
Hujafika kwenye shughuli ya mtu, lakini nataka niseme ukweli. Master wenzangu waache hii tabia, sio nzuri. Shughuli ya mwenzio mpaka saa 7:30 hujafika kweli. Wakati mwenzio kwenye shughuli yake anafika kabla hata hujafika mwenye shughuli. Tujitahidi kuwahi kwenye shughuli za wenzetu tunapoalikwa, ili na wewe kesho na kesho kutwa aje na wewe awahi kwenye shughuli yako. Tuache kuuvaa ustaa kwamba nataka nifike pale watu wote washakaa kwenye meza, you need attention. Attention for what?
Attention.
For what?
We.
Ya nini attention kwenye shughuli ya watu? Mwache mwenye shughuli awe na attention yake. Unataka ulipotoka utengeze attention. Yes, this man is coming. This girl is coming. No, no, no. Kwenye shughuli ya watu nenda, umealikwa, umependeza, kaa, tulia. Fika mapema mpaka saa hizi saa 7:30. Hivi kwenye kadi hao hawajaonyeshwa kadi inasema saa ngapi?
Bana, lakini wanasema hapa watu hawajaalikwa Dashishi.
Nani hajali?
Watu hawajaalikwa kwamba wanakuja kwa mapenzi yako tu.
Sio kweli, kadi zipo. Mimi kadi zangu ziko pale madhe. Niko na kadi. Tena niko na kadi 5.
Umealikwa lakini?
Huyu kaka yuko sawa? Are you okay?
Anakuuliza swali, umealikwa?
Nimemwambia nina kadi 5 na kama sina sijaalikwa kadi 5 zote.
Maana tunajua mjini mtu ambaye anaongozwa kwa kutoa kualikwa anaenda kwenye shughuli ni wewe bwana.
Mimi kwanza nikwambie tu ukweli, mimi na upendo sana na wasanii wenzangu.
Yeah.
Na upendo wangu huu unajidhihirisha wazi kwamba nina moyo mzuri. Na hata wao ambao wanasema hawakunialika, lakini ukweli ni kwamba wanaujua moyoni mwao kwamba walinialika. Sometime moyo umeumbwa na kwa hiyo kuna sometimes, lakini moyoni wanajua kabisa kwamba kuna maji tuliteza kwa huyu dada.
Haya. Bwana.
Lakini mimi niko poa, niko peace kwa kila kama mnavyoniona.
Sawa Dashishi, najua ile kitu ulichukulia vibaya na nini.
Sina neno na mtu yoyote. Amna, na si nilimalizana na mimi, ukimwaga mboga mimi namwaga ugali.
Ya na hata yeah.
Shughuli imeikaa imeishia hapo na naendelea kama namsupport nitamsupport, sina hiana mimi.
Eh. Sawa, tuzungumzie baadhi ya mastaa ambao wana tabia kama hizo, tunawaambia nini labda?
Waache mara moja. Mtu kaja, umemwalika hujamwalika, nikaja kwenye shughuli yako, respect.
Na lazima ale kujigaragaza.
Itakavyokuwa, mheshimu tu mtu aliokuja kaacha muda wake kwenye sehemu yako wewe. Mshukuru sana. Acha maneno mengine hayo.
Shilole msanii mwenzio ambaye ni Snura, mlikuwa ni marafiki sana.
Kuna swali jingine tafadhali?
Snura ameweza kuzungumza kwenye moja kati ya interview yake kwamba ugomvi wenu ulianzia kwenye ngoma ya Majanga.
Sitaweza kujibu hilo swali.
Ni kwa nini labda watu wanaweza kusema unamwandafia Snura?
Naomba siwezi. Siwezi. Siko hapa kwa ajili ya mtu unayemsema. Nipo kwa ajili ya shughuli ya Irene Uwoya. Another question tafadhali. Alafu unajua ni mfupi sana.
Tulia usije ukanipiga.
Tulia. Haya, utulie.
Sawa, nakuuliza swali jingine
Naomba nakwambia tena tulia. Unaongea na brandi. Hii ni brandi kubwa.
kubwa. Kwa maana hiyo Snura sio brand.
Haya, utulie. Tulia. Naomba swali jingine.
Snura sio brand.
Hongera kwanza, wewe ni mmoja kati ya wanawake ambao wanawavutia wanawake wenzio wengi sana.
Hayo ndio maswali. Achana na maswali yako ya kuchonganishi nyang'au wewe.
Tunataka tujue.
Nitakuja niku
Tulia.
Samira Shishi, msamee. Umekuwa influencer, watu wanasema ni mmoja kati ya mtu ambaye unawashawishi watu wengine.
Yes.
Sisi tulianzaje na tumefanikiwaje Shishi?
Mimi au nyinyi?
Wewe.
Mimi kiukweli ni kwa sababu ya kuamini kwenye kile ambacho mimi nakifanya. Na wengi wao walikuwa wakidharau hata biashara yangu ya mwanzo wakati naanza nayo ya chakula, au hata katika background yangu ya muziki, wengi walinidharau, lakini niliweka effort nyingi kwamba mimi naweza na kumtanguliza Mungu mbele na kuweka nguvu zaidi. Ndio maana unaona mimi mpaka dakika hii bado kwenye level ya muziki nipo. Wakati mwingine sitoi ngoma, lakini unanisikia. Kwa sababu gani? Kuna kitu nime maintain. Mimi sina dharau. Mimi kila mtu kwangu ewala, nadhani mnajua. Mpaka matukio mengine kama mnasema natokea, lakini kwa sababu ni upendo tu. Ninajitahidi sana ku maintain kazi zangu. Si unanielewa? Naheshimu hela. Kwa hiyo najitahidi kutunza kidogo kidogo kidogo. Sisemi kwamba wasanii wenzangu hawawezi, wanaweza, ila watakapokuwa wameamua. Ya maisha yana kesho na kesho kutwa. You never know. Leo umepata milioni 200, kesho umeamka hauna 100, inakuwaje? Yeah.
Kwanza tumesahau kukupa pole. Juzi ni mmoja kati ya juzi ulipost kuna baadhi ya watu hawajui ilikuwaje, ulifanyaje mpaka ukapata ajali Shishi.
Sio nilifanyaje? Hivi kuna mtu anatengeneza,
Ilikuwaje? Yaani ulikuwa unaenda wapi, umetoka wapi?
yani nisikudanganye, sipendi kuizungumzia ile kwa sababu inanirudishia picha mbaya kichwani kwangu. Ajali kama ajali inatokea tu.
Sawa.
Bahati mbaya nilikuwa mimi na mume wangu nilikuwa naenda Chalinze nampeleka mtoto shule. Kwa hiyo ilitokea tu bahati mbaya hizi za mnaita overtaking. Muwe makini sana hata nyinyi mnapoendesha magari yenu. Yeah, kwa hiyo ilikuwa hivyo tu na niko salama, nimeumia kidogo tu. Majeraha yangu kama mnavyoona mguuni hapo. Nimekuwa na mguu wa bia. Lakini alhamdulillah gari kama unavyoona iko nyanga nyanga, ila tumetoka salama, hilo la muhimu. Magari hapo. Kwa hiyo hamna shida, tutapata gari nyingine nzuri nyingi, gari zipo. Kwa hiyo ile tu nilikuwa naipenda kwa sababu ni gari ya Queen. Lakini
Shilole Shilole tumeona moja kati ya video ambayo ilikuwa kitrend sana.
nimeshaagiza gari nyingine.
Ukionyeshwa huko kwenye shughuli design fulani hivi kama shemeji akitazama simu yako kama ulikuwa unaenda
Naitwa jamani.
Eh bana.
Si nimeitwa na wenye shughuli.
Tujibu hilo swali.
Wananisumbua.
Tujibu hilo swali bwana.
Haya haya, mmesikia?
Mkemia TV. Hatunaga kazi mbovu.